Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hatua hizo ni pamoja na ujenzi wa matuta ya kuzuia maji ya bahari yasiingie katika mabonde ya kilimo ikiwemo kisiwa Panza, Kilimani, Msuka, Sipwese, Micheweni na Tovuni, na upandaji wa miti aina mbalimbali ikiwemo mikoko, mikandaa katika maeneo ya ufukwe ili kupunguza kasi ya uingiaji wa maji ya bahari katika maeneo ya kilimo. Aidha, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaendelea kutafuta fedha kutoka katika vyanzo mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kuweka miundombinu wezeshi inayozuia maji ya bahari kuingia katika makazi na maeneo ya kilimo ikiwemo bonde la Tibirinzi. Lengo kuu ni kuhakikisha wananchi wanaendelea kutumia maeneo hayo kwa shughuli za kilimo na uchumi. Aidha, Mheshimiwa Spika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeandaa mpango wa kuirithisha Zanzibar ya Kijani ambao unalenga kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa uhifadhi na utunzaji wa misitu na miti iliyopo na upandaji na utunzaji wa miti hususan kwenye maeneo ya fukwe ili kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa, nakushukuru.
Asante sana. Mheshimiwa Soud Mohamed Juma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na masuala mawili ya nyongeza kwa niaba ya Mheshimiwa Mariam Mwinyi. Swala namba moja, kwa kuwa uharibifu wa misitu ya mikoko umepelekea maji ya bahari kupanda juu na kuingia katika mashamba ya kilimo ya wananchi nchini Pemba, yani kisiwani Pemba, na kupelekea uzalishaji wa mazao kuwa hafifu. Je, serikali ina mpango gani wa kumaliza ujenzi wa tuta la Sipwese ili kupunguza maji ya bahari yasiingie katika mashamba ya wananchi? Na swala namba mbili, je, Mheshimiwa Naibu Waziri upo tayari kufanya ziara kuona uharibifu wa mikoko na athari zake ili kuharakisha upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuhami na kuweza kurejesha misitu ya mikoko kisiwani Pemba? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, mradi wa Sipwese, kwanza nataka nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba Sipwese pale tuna miradi miwili. Tuna miradi yote miwili lakini yote ni ya ujenzi wa hayo matuta. Mmoja tayari umeshakamilika kwa asilimia zote na umeanza kuleta manufaa kwa wananchi, lakini mwingine hivi sasa upo kwenye asilimia 80 ambayo jumla ya bilioni 1.1 zilitumika kwa ajili ya ujenzi wa mradi huo. Na nimwambie tu mheshimiwa kwamba tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024 mimi na mheshimiwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Dr. Kijaji tulifanya ziara katika eneo hilo la Sipwese na tulitoa maelekezo kwa mkandarasi ili ukuta ule uweze kumalizika kwa haraka, na tulikubaliana baada ya miezi miwili, kwa maana kwamba mwezi wa 12 ukuta ule utakuwa umeshakamilika. Nimwambie tu mheshimiwa awe na subra, tayari mkandarasi yupo site na ujenzi unaendelea. Lakini jengine nimwambie tupo tayari kwenda Pemba kuona hali ilivyo na kuona namna ambavyo tunaweza kuziomba fedha kwa haraka ziweze kutatua changamoto hiyo, kwa sababu tumepanga sasa ofisi ya makamu wa rais muungano mazingira, kila mwezi tutakuwa tuna siku tatu za kwenda kufanya ziara Zanzibar, ikiwemo Unguja na Pemba, kwa ajili ya kuona miradi lakini kuona changamoto kubwa ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tuko tayari kwenda Pemba, mheshimiwa.
Mheshimiwa Simai Hassan Sadik, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Je, ile dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya ujenzi wa ukuta maeneo ya fukwe za bahari kule Nungwi imefikia wapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa, dhamira ya serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni kuendelea kutatua changamoto ikiwemo changamoto inayotatiza katika eneo la kijiji cha Nungwi kama ambavyo Mheshimiwa Simai ameiona. Nimwambie mheshimiwa aendelee kuwa na subra, tunatafuta fedha. Zitakapopatikana basi Nungwi tunakwenda kufanya jambo kubwa la ujenzi wa ukuta kwa ajili ya kuzuia maji ya bahari yasiingie kwenye mitaa. Mheshimiwa, nakushukuru.